Kama mnavyoona hapa ni wanamuziki wa dansi wa Kongwe ambao wamepiga bendi tofauti tofauti na wengine kwa muda mrefu, na wameshiriki chaguzi za nchi yetu kwa kipindi kirefu. Na sasa tumekusanyika hapa kwa pamoja, lengo la madhumuni ni kuelezea kile kilichotokea mwanzo wa uchaguzi mpaka mwisho wa uchaguzi wa nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla na matukio tofauti. Kikubwa kabisa, kwanza cha mwanzo kabisa niweze kumpongeza Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli, pamoja na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi ambaye anaapishwa leo, na niweze kupongeza pia Tume ya Uchaguzi kwa kushiriki vizuri kuandalia matukio mazuri kabisa ambayo yamefanyika ya uchaguzi wa nchi yetu, kwamba wamefanya kazi nzuri, watu wamepiga kura kwa amani na wameweza, kila mtu ametumia haki yake ya katiba kupiga kura bila matatizo yoyote, kila alivyo Mtanzania. Lakini kitu kingine ambacho pia tumeona tuongee sisi kama ni hivi vitu ambavyo vimejitokeza baada ya uchaguzi. Kiukweli tuna tamko letu moja kwamba uchaguzi wetu tuliofanya nchi yetu ulikuwa ni wa amani na umefanyika vizuri, hauna figisu figisu, lakini kuna mambo ambayo yanajitokeza ambayo yanataka kuvunja amani ya nchi yetu. Sasa sisi kama wasanii lazima tupaze sauti. Yanapotokea mambo ya kuvunja amani ya nchi yetu, watakaopata tabu, watakaoathirika kwanza ni wanawake, watoto wadogo, wazee na raia wote kuharibiwa mali zao na kutofanya shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo tunakuja pia na kulaani mambo ambayo yanataka kujitokeza kwamba watu wanataka kuingia mtaani kuharibu amani ya nchi yetu. Kwa hiyo tumeona sisi wote hapa tukusanyike kwa pamoja ili kulaani kitendo chochote ambacho kinafanyika cha watu kutaka kuingia mtaani, kuchoma masoko, wanataka kuchoma matairi, kuharibu sehemu zote za kijamii na kwenda kwenye sehemu za kuchukua labda maboksi yale tuliopigia kura kama Watanzania na nini. Kwa hiyo hivyo tunataka kukemea hivi vitendo, hatuvitaki katika nchi yetu, na tunaomba Watanzania wote tuungane, tuwe kitu kimoja. Tuwe kitu kimoja kama tulivyokuwa kawaida yetu. Na mtu ukishindwa uchaguzi, kama umeshindwa uchaguzi, ngoja miaka mingine mitano. Chama chochote ambacho kinaona kinaona kwamba kilistahili kushinda hakikushindwa, kisubiri miaka mingine mitano. Miaka mitano sio mingi, kijipange vizuri, kingojee miaka mitano kuliko ni kutisha amani ya Tanzania ambayo tumeijenga kwa muda mrefu. Tanzania imejenga amani ya nchi yetu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaomba haya mambo tuyakemee na Watanzania wote tushikane kwa pamoja, tuwe kitu kimoja na tusikubali kushawishika kwa vitu ambavyo vitavunja amani ya nchi yetu. Sisi wote ni wamoja, na hawa wanaotaka kuvunja amani walishaingia katika madaraka, wameshakuwa wengine wabunge katika vipindi vya miaka 15. Kwa hiyo matokeo yaliyofanya mabaya katika uchaguzi ndio yaliyowapelekea kwamba wasiweze kurudi tena katika ubunge. Kwa hiyo wao watulie, wasivunje amani ya nchi yetu. Tunataka umoja, tunataka amani yetu iendelee kudumu ya Tanzania. Mimi kwa upande wangu naishia hapa, wenzangu nao.
John Kitime, mwanamuziki na pia ni katibu mkuu wa shirikisho la muziki. Kwetu sisi kama mnavyoona sura zilizopo hapa, wote wana historia kubwa sana ya muziki wa dansi na hasa kati mahusiano kati ya muziki na siasa za nchi hii. Wengi hapa tukikusanya nyimbo zetu ambazo tumeimba kuhusu amani, kuhusu sio yetu tu, amani yetu na amani ya nchi za jirani yetu, unaweza kukuta tunaweza kupiga waliopo tu hapo kupiga nyimbo hata za siku nzima. Tuna amani tulionao sasa, mojawapo watu waliopo nyuma, waliopo hapa mbele yetu ni katika mchango wa amani tulionao sasa, na tungependa kweli kuendelea na amani. Kwa misingi hiyo sasa, kwanza naomba nitoe pongezi kubwa sana kwa wananchi wa Tanzania kwa kupiga kura bila matatizo yoyote, yenye usalama, yenye ukimya. Mimi nilikuwa kwenye kituo kimoja Sinza pale, sikuwa na matatizo siku hiyo, wala sijaona matatizo mpaka saa hizi. Pia tunaomba tutoe pongezi kwa Tume ya uchaguzi, tume zote mbili za uchaguzi ya Tanzania bara na Tanzania visiwani, na pia kubwa zaidi kabisa tunatoa pongezi kwanza kwa Rais mteule Bwana John Pombe Magufuli Dokta, na pia kwa wabunge wote ambao wamechaguliwa. Na kwa Watanzania wenzetu tunaomba sana tung'ang'anie amani, kwa sababu kama alivyosema Bi Asha hapa, amani ni muhimu kwa kila kitu, kwa maendeleo, kwa raha. Tuko hapa tunaongea, tunajua tutatoka tutaenda nyumbani, tunajua nyumbani kwetu tuna wake, tuna watoto, tuna wajukuu, wote wako salama kwa sababu nchi ni amani. Kwa hiyo amani ni muhimu sana kwetu, na tunaomba Tanzania wote tushikamane mkono kuhakikisha kwamba amani ambayo tumekuwa nayo siku zote iendelee. Haya mambo ya kisiasa yana taratibu zake za kisiasa za kujirekebisha kwa mtu ambaye anaona hajatendewa haki au haijawa sawa, au na katika nchi ya kidemokrasia ukimaliza ngwe yako au wananchi walio nao kuajiri wakisema bwana sisi tunamwajiri huyu, una ujanja, lazimika usubiri na wewe upate zamu yako. Kwa hiyo hilo amani, amani, amani ndio kitu muhimu sana ambacho sisi tungeomba. Kazi zetu sisi hatuna ujanja, bila amani hakuna kazi. Kwa hiyo na pia na sisi wenyewe tunajaribu kutetea nafasi yetu ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuishi na kupata chakula chetu cha kila siku kwa kutumia amani. Asante sana.
Naitwa Mtumishi Hussein Suleiman Jumbe. Mimi kwa niaba ya wanamuziki wenzangu wa muziki wa dansi tunalipongeza sana jeshi letu la polisi kwa kuhakikisha sisi raia tumefanya uchaguzi kwa amani na utulivu. Jeshi la polisi limefanya kazi nzuri sana. Kwa niaba ya wanamuziki wenzangu wa dansi tunalipongeza sana. Lakini pia tunampongeza sana Rais mteule Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuchaguliwa kwa kupata kwa ushindi wa kishindo. Yote kwa yote tunalilia amani, amani izidi kutawala kwenye nchi yetu. Nalilia, nalilia amani, amani, amani kwanza ye.
Mimi naitwa Komando Hamza Kalala, ni mwanamuziki mkongwe. Wametangulia kusema wenzangu, ni kweli kabisa. Kwanza nitoe shukrani kwa Rais mteule ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Pia nitoe shukrani za dhati kabisa kwa tume. Ukweli ni kwamba safari hii sijui kama kuna mtu amelalamika katika swala la uchaguzi. Mpaka wino naona bado upo, ndio na karibia kuishia ishia. Niseme tu sisi wengine tuna watoto, tuna wajukuu. Na isitoshe tuna watoto wanafanya kazi ya muziki, na kazi ya muziki ni kazi ya usiku. Wanaenda usiku, wanarudi usiku. Na wao ni vijana. Na vijana wetu wengine wa bodaboda ndio wanatuletea wateja, wanaturudishia wateja. Sasa kuna viashiria ashiria vya amani. Sisi wengine toka awamu ya kwanza tunafanya uchaguzi, na uchaguzi ulikuwa unakwenda kwa amani na utulivu mpaka awamu hii ya tano iliyopita. Uchaguzi ulienda kwa amani na utulivu. Sasa tu hii awamu ya Mheshimiwa Magufuli ya miaka mitano ambayo ndio tunataka kumalizia, nilikuwa nataka niwaombe vijana kwamba hivi viashiria ambavyo vinaanza kuzungumziwa kuhusu amani, wakae wawasikilize hao wanaowashawishi, waachane nao. Hii nchi ni ya kwao, watoto wetu vijana, nchi ni yenu na nchi ni nzuri. Wazee wenu tumeishi katika nchi nzuri, tunawaachia nchi nzuri. Hasa hata waandishi wa habari hapa nikicheki wengi ni vijana, tunawaachia nchi nzuri kabisa ambayo haina matatizo. Msiingize kwenye matatizo nyinyi wenyewe, hamna mtakapokimbilia. Mama yenu ni Tanzania, baba yenu ni Tanzania, babu yenu ni Tanzania. Lazima muhakikishe amani ya nchi yenu mnailinda nyinyi wenyewe kwa nguvu zote, kwa nguvu zote. Kama mtu kashindwa, ndio tabia ya uchaguzi. Uchaguzi ni kama kukimbia ngumi, umepigwa ngumi zimetosha, zimeingia mwilini vizuri, lazima atatangazwa mshindi. Kwa hiyo mshindi ni ndugu Joseph Pombe Magufuli ambaye ameshinda kwa kishindo, na vile vile ndugu yetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameshinda kwa kishindo. Niseme tu itoshe kwamba tukubali kwamba walioshindwa wameshindwa, Tuanze upya, tufungue ukurasa mwingine upya, tufanye kazi, tuweke hali ya uchumi wetu sawa sawa. Tumekumbwa na matatizo mengi katikati hapa, corona, madaraja yameenda, mvua zilikuwa za nyingi mno, mvua zimeondoa barabara. Kwa hiyo tunahitaji tutulie, tufanye kazi, tuchape kazi, tuweke hali yetu ya uchumi sawa sawa. Niseme asanteni.
Ndugu waandishi, mimi naitwa Saidi Kibiriti, ni meneja wa bendi kongwe na bendi kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kujiunga na wenzetu wasanii wenzangu katika kuzungumzia amani ya nchi yetu. Nafikiria wote nyinyi waandishi wa habari mnafahamu kwamba Tanzania yetu ni kisiwa cha amani miaka mingi. Kwa hiyo basi na sisi hatuna budi kudumisha amani waliotuachia wazee wetu. Kwa hiyo naombeni sana, hasa nyinyi wenzetu waandishi wa habari, kupitia hizi kamera zenu na sauti zenu kupitia redio, tuizungumzie kwa pamoja tukishirikiana na sisi wasanii na makundi mengine kwamba amani, hakuna mbadala wa amani. Wewe ukishakufa umekufa, hakuna utasema labda nitarudi tena, hakuna kitu kama hicho. Haya mambo yanayotokea sasa hivi ni mageni kwetu. Kwa hiyo kama ni mageni, sisi hatuna budi na sisi kupiga kelele, kupaza sauti zetu. Kama mtu ameshindwa, kushindwa sio dhambi. Wakati wowote unapoingia kwenye kitu lazima uwe na matokeo kwamba kuna kushindwa na kupata. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, sisi kama wanabendi, watu wa muziki wa dansi, tuko pamoja hapa kupiga kelele zetu kwamba hatuhitaji uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Wale ambao wenye mawazo hayo basi wafanye huko na familia zao na sio kwenye nchi yetu. Ikiwezekana wewe jifungie ndani, fanya hayo unayotaka kuyafanya, lakini kwa nchi yetu hatutaki kitu kama hicho.
Tosha. Na diwani ambayo jina lake limerudi wa Chama cha Mapinduzi ameshinda, na mbunge wangu Kitila Mkumbo ameshinda kwa kura nyingi sana, na rais wangu ameshinda vile vile. Mimi ni mwanamuziki, naitwa Andrea Peter Mwampashi, ni mmiliki wa bendi ya Kale Muzika. Nina wanamuziki 19. Nashukuru sana kwa utambulisho huo, nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Ukipata nafasi itumie. Hawa ndugu zetu ambao wamejitokeza kwa namna moja au nyingine ya kuomba Watanzania wenye akili zao timamu wawasaidie maandamano, sisi kama wanamuziki tunasema jambo hilo halipo na halitaweza kuwepo kwenye nchi yetu ya amani. Tumefanya uchaguzi kwa muda wa siku 90 kwa kila namna, kila mtu alitangaza mbinu zake na kila mtu aliweka tumaini kwenye nafasi yake. Mimi kama mwanachama wa CCM nafurahi chama changu kushinda na vyama vingine kushindwa, na vitashindwa milele. Wanatakiwa wajipange kwenye miaka hii mitano kuomba mabaya yatukute, lakini sisi wana CCM tumejipanga na tumejiandaa. Na rais wetu kwa miaka 5 iliyopita, kwa mambo aliyoonyesha, ungekuwa mpinzani mjanja ungewahi kuhamia chama hicho. Ni upande huo nimemaliza, niingie kwenye tasnia yetu sisi ya muziki wa dansi. Tunamuomba rais wetu akiapishwa tu akumbuke, mimi nimezaliwa mziki upo, nimefundishwa na baadhi ya wazee wapo hapa, na mimi nimekuwa mwanamuziki na wazee wamenipa ushauri, nikaanzisha bendi yangu, nimeajiri na wenzangu. Rais wetu msikivu, mwerevu, mwema, baba yetu, tukumbuke sisi watu wa mziki wa dansi tuna viongozi wema kabisa, waite, watakupa mwongozo. Labda kuna watu hawakufikishii maelezo kamili, lakini tukisema tuimbe nyimbo za corona ziko ni nyingi, tukisema tuimbe nyimbo zako za uchaguzi ni nyingi. Tunaomba sana baba. Mimi nimemalizia hapo.
Sisi tumekuja kwa nia wanamuziki wa dance kupinga haya matendo ambayo yanataka kujitokeza ya maandamano. Sisi wengine tumepiga miziki miaka mingi tu na tujaona hichi kitu kinaitwa maandamano ya uvunjaji wa amani. Kwa hiyo basi mimi nawaomba vijana, maana sasa hivi vijana ndio wanaotumiwa sana. Vijana wajielewe kwanza.
Kwamba wapi tulipo na wapi tunakoelekea na wao wanataka wafanye nini katika maisha yao. Sasa mnapojiingiza kwenye matukio hayo ya kushawishiwa, basi mjue kwamba nyinyi kwanza ndio mtaathirika zaidi, kwa sababu nyinyi ndio sasa hivi mnatafuta maisha, mnatakiwa mjue kwamba mustakabali wenu wa maisha yako vipi. Msipende kutumiwa, mimi ninachosema kwamba kifupi, msipende kutumiwa, kwa sababu katika uchaguzi kuna vitu vile, kuna kushinda na kushindwa. Sasa ukiwa unatoka nyumbani kwako ukiwa na lengo tu kwamba nitashinda tu, ukishindwa ndio matokeo yake ndio kama hayo, unakuwa na hasira, unawatuma watu waingie mitaani wafanye vurugu. Mimi nachoomba kwamba amani iwepo, tudumishe amani yetu, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuwaburudisha wananchi na kazi zetu ni za usiku, na tuna familia kubwa tu, tuna watoto mpaka wajukuu kama wenzangu walivyosema. Sasa na watoto wetu nao ndio wao wengine ni wana muziki, wajukuu zetu nao ndio wanafuata nyayo hizo. Sasa tusipokuwa na amani, sijui kama hayo malengo yetu yatafikia. Kwa hiyo nachoomba kwamba, nasisitiza kwamba amani idumu, na wale ambao walishawishiwa kuingia mitaani basi wasitishe tu, ili kusudi tuangalie maisha yanakwenda vipi. Basi namalizia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ali Adinani bin Hemedi kutoka Shikamoo Jazz Band. Kiukweli kwanza kabisa napenda kuipongeza Tume ya Uchaguzi NEC kwa kuweza kufanya uchaguzi wa uhuru na haki. Pili, kwa rais wetu mteule wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli, pia rais wa Zanzibar ambaye anaapishwa leo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuweza kupita kwa kishindo. Kitu ninachoweza kuzungumza hapa tu ni kwamba uchaguzi kama umefanyika kwa haki na uhuru, kama ulikuwa unashinda kila wakati, nafika kipindi labda pengine wananchi wamekuona wewe bwana hufai, kaa pembeni, sio tena kuanza kuleta tena viashirio vya uvunjifu wa amani. Maana wengine sisi kama unajua kazi yetu bila ya amani gita halilii. Bila ya amani nyinyi wenyewe waandishi wa habari mtakuwa mnakimbizana ovyo ovyo, mnakwepana na risasi. Sasa hii kitu ukweli ni kwamba hao ambao wanasababisha hivi viashirio vya uvunjifu wa amani, naweza kusema kwamba washindwe na walegee. Kwa sisi upande wetu wanamuziki tunalaani kwa dua zote kitendo hicho cha uvunjifu wa amani. Tunapenda tuishi vizuri, bibi zetu waliokuwa shamba huko wapate kulima vizuri, wazee, watoto ambao wako nyumbani wakae kwa hali ya usalama. Tumeishi kwa usalama toka miaka hiyo kabla ya uhuru mpaka leo hii. Leo watu wachache kwa manufaa yao waje kutaka kutuvurugia nchi yetu iwe katika maana nchi yetu ilikuwa kama ni kituo fulani, kwa sababu nchi zetu Rwanda, Burundi, wapi huko, sisi ndio wapokeaji wakubwa wa wakimbizi. Kutetea vile vile yani nchi za wenzetu. Mwalimu Nyerere hapa katetea sana nchi za Afrika, Afrika Mashariki, Kati, Kusini. Nyimbo zimeimbwa sana, Pageza Ulole, si nini nini, zimeimbwa nyimbo hizo, si za mwenyekiti Mwalimu Nyerere, si nini, nyingi sana ambazo zimehamasisha ile umoja ile Afrika. Baadaye yeye kwa lengo lake ilikuwa kwamba siku moja Afrika ije iwe kitu kimoja. Sasa hii vita vita pu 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 pu, sasa hiyo tusaidia kitu, tufanye kazi. Tunasema tu wanamuziki tutakuwa hapa kazi, maandamano kwetu no, hakuna. Namaliza.
Pinge haya mambo ya kutaka kuharibu amani ya nchi yetu. Nchi yetu iendelee kuwa uhuru, kila mtu afanye kazi zake, na kama alivyoeleza rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli kwamba baada ya yeye wakati akinadi sera zake, akinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, atafanya nini baada ya hii miaka 5. Kwa hiyo Watanzania wote tulenge, tumwangalie kwamba Rais John Pombe Magufuli baada ya kuapishwa siku ya Alhamisi atawafanyia nini Watanzania. Ndio kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie kwamba atafanya nini, atatusaidia vipi, atarekebisha mapungufu aliyoyaacha katika miaka 5 iliyopita, na wote tumsikilize au
Taka wenyewe sasa waiona ngondo mwafunga milango, hayo maneno yao
Wameyataka wenyewe, sasa waiona ngondo, wafunga milango. Ngondo maiga Magufuli mbele kwa mbele, hapa kazi.
Gondo iga iyo mama iyo, iyo mama iyo, iyo mama iyo, kazi iyo, iyo mama iyo, iyo mama iyo.
Magufuli, Dr. Hussein yo.